Leo tumeletea exclusive interview baada ya muda mrefu sana, klipu nyingi sana kusambaa mtandaoni ya Mama J. Mama J, watu wanajiuliza Mama J what's happened, kitu gani kilimfanya Mama J mpaka kaleta mazanga zanga hapa na pale katika uwanja wa Taifa, hadi akafika maeneo fulani hivi Faraga. Ile klipu ilisambaa sana, ni aibu sana sana kwa Watanzania. Lakini leo tupo na J, tulimtafuta Mama J, tumemkosa Mama J, tumemtafuta Baba J, tumemkosa Baba J. Tukasema basi tuangalie J tutampata wapi basi. J, mambo vipi?
Shwari mwana, niambie.
Safi.
Fresh.
J, hivi J inamaanisha nini? Watu wengi sana wanajiuliza J ni nini?
Hilo ni jina ambalo ni kifupi ambalo mama aliandika, lakini jina langu halisi naitwa Juma. Juma.
Juma nani?
Juma Shabani.
Juma Shabani. Okay, Juma, labda watu wanajiuliza sana labda Juma unasoma kidato cha ngapi?
Mimi bado niko shule na nasoma kidato cha pili. Unaona? Yeah.
Kidato cha pili.
Yeah, kidato cha pili.
Shule gani?
Nasoma Makumbusho hapo. Makumbusho Secondary School. Yeah.
Okay, masomo vipi lakini shuleni yanaendaje?
Da masomo nashukuru Mungu hivyo hivyo taratibu. Kiufupi tu Mungu anasaidia ya katika masomo safi safi.
Na mnaishi baba na mama pia wanaishi pamoja?
Ya ndo kama hivyo niko mimi mama, kuna mshua pia, sema mshua alikuwa hayupo, unajua mshua hayupo amesafiri.
Yule alienda wapi?
Siwezi kuzungumzia ila hayupo tu. Alikuwa ametoka.
Okay, labda sasa hivi J kidato cha pili na nadhani unajitambua sana na unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi katika dunia hii yetu. Tanzania, kitu gani ambacho labda kinakuwa trending, huwa unasikia. Je, ulipopata hizi taarifa labda na kuona labda jina la Mama J imevuma sana, ukawa unajiuliza Mama J yupi?
Kwanza mimi nilikuwa sijui hadi siku tukio linatoka, kwa sababu nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni asubuhi, nikaona mama ana harakati zile, mimi naenda mpirani uwanjani Taifa. Umeona? Kwa hiyo sikujaji sana sababu najua mama anafuatia sana mpira, anapenda sana mpira. Umeona?
Ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ni shabiki wa Yanga ile ndani ndani kabisa, si unajua? Kwa hiyo nikaona sio mbaya sababu ashazoea kwenda mara kibao sana sana aga anaenda. Kwa hiyo nikaona fresh. Kwa hiyo harakati zake asubuhi ilikuwa ni za kwenda wapi? Za kwenda Taifa hivi. Kwa hiyo hizo issue kwanza nilikuwa sifahamu. Kuna mwanangu mmoja ndo alikuja kuniambia siku hiyo, nakumbuka tukawa tumeenda sehemu moja wanapaita nani kule. Wapi, karibu na Coco Beach kule. Sasa tumuri jamangu ndo anakuja ndo kunionyesha, oh, hii vipi mwanangu? Usi mama yako sasa. Unajua ukiwa kama ni mtoto ambaye alafu mzazi wako amefanya kile kitu, kwanza lazima ushtuke. Unajua nilishtuka sana, alafu yani kwanza nikawa out of mood. Ikabidi kwanza niondoke. Umeona, nikawaacha washikaji, nikapanda dada, nikaondoka nikaja nyumbani. Yeah.
Alikuonyesha clip ipi yani? Clip ile ambayo anacheza uwanjani au clip gani ambayo wewe uliona ya mama?
Da, mwanangu yani sio poa unajua. Yaani sio poa, sio poa kabisa. Clip ambayo niliona ni clip mbili. Niliona clip ambayo ile alikuwa anacheza, lakini pia kuna clip ile alikuwa na yule jamaa, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo bana, hapo siwezi kuzidisha hapo tena basi.
Je.
Oya.
Okay, baada ya sasa labda wenzako kuonyesha vile na mapokeo wewe ulivyoona baada ya kupita labda mtaani, maki nyumbani nadhani clip zilikuwa tayari zilishafika na zimesambaa.
Kwa sababu huo pia ni kama udhalilishaji unajua. Unajua paka mzazi anafikia anafanya kile kitendo, afu kiangalia sisi tunakaa mtaani hapa, umeona? Mtaani kote hapa pote hapa. Hapa pote Malapa huku kote huku kila sehemu ukipita, oh je ndo huyo, je ndo huyo. Sasa huoni hiyo inakuwa kama inaniharibia icon tayari. Umeona? Zile sehemu zote ambazo mimi nilikuwa napita nafanya, yani sasa hivi ni kama speed, kama sasa hivi unaona nashinda nyumbani. Shule sijaenda unajua toka siku hiyo. Toka siku hiyo mimi sijaenda shule mpaka sasa hivi. Umeshaona? Mama mwenyewe ndo hivyo, mara aeleweki, mara leo saluni, mara leo nini, mimi mwenyewe simuelewi. Umeona? Mimi sijaongea naye unajua toka siku hiyo. Tujaonana. Alikuja kunigongea chumbani sio juzi, mimi sijafungua. Umeona? Nimekausha, nikaona tutazungumza baadaye tu.
Kwa nini labda maelewano mwanzoni ilikuwaje? Kwa sababu mama inaonekana kipindi fulani alikuwa anakupenda sana. Anapenda sana mtoto wake na kupeleka labda academic, kucheza mpira. Unaonekana unapenda sana pia kucheza mpira.
Ya mimi mpira nacheza, umeona? Alafu mimi ukiangalia mimi ni Simba ndaki ndaki. Unajua mimi ni Simba mwanangu.
Unaona hapo kuna nani ya Simba.
Mimi ni Simba, kwa hiyo Ni ule tu upinzani kama wa kifamilia. Unajua upinzani kwenye familia yenyewe upo. Umeona? Kwa hiyo hata kama ikitokea kwamba kama hivyo mama Yanga mimi Simba na kwa so mbaya. Kwa hiyo tunajaribu tu kufanya. Umeshaona? Ya, kwa hiyo ndo kama hivyo competitions za maskani zinakuwa hivi na hivi, lakini ndo hivyo bana. Maza kiukweli alizingua sana. Yani hiyo issue yani kama ameni disappoint sana mimi. Sababu mimi ndio mtu ambaye natembea tembea sana mtaani, watu wanajua. Kwanza washikaji zangu nafikiri na kwa sasa hivi shule karibia shule nzima imekuwa Juma Juma Juma. Yani mpaka nataka hata nibadilishe hata jina, hata niitwe hata Abduli. Angalau liwe hey, lakini sio vile J inakuwa inazingua sana.
Okay, baada labda ya hiyo tukio lote kutokea na siku ya kwanza unaonyeshwa video, na ulionyeshwa video zote mbili.
Video kiukweli niliona zote mbili yani. Video niliona zote mbili.
Na baba ilikuwaje, labda amejua ile tukio, issue nzima?
Sasa baba, umeona, baba kumbuka hayupo. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba hizo situation na nini, umeona, mimi najua tu aliona. Umeshaona? Kwa hiyo ikatokea kwamba taarifa alizipata mapema. Umeona? Sababu baba amenipigia paka jana. Amepiga simu amesema nahisi kwenye Jumatatu atakuwa amefika, sababu alikuwa hayupo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo Jumatatu atakuwa amefika. Sasa sijajua kama alizungumza na mama au vipi. Umeshaona? Lakini mimi niliongea naye mshua na nini, tukawa tumeongea, tukawa tumemaliza mimi na yeye, akasema Jumatatu atakuwa hapa shafika da.
Okay, labda turudi tena pia watu wanajiuliza vitu vingi sana. Na moja ya mitandaoni story ambayo nazungumza kwamba yule mwanaume ni ndo mwanaume wake na ni Baba J ndo mwenyewe.
Hamna bana, yule sio baba unajua. Utakuwaje na baba wa vile, afu baba wa Yanga. Unajua eh? Mimi yule sio baba yangu. Alafu si unaona mimi jinsi nilivyo. Eh? Sio mimi mweupe, wewe ni yule mweusi. Sasa toka lini ikawa hivyo? Wewe baba mweusi, mimi mweupe vipi? Wapi na wapi? Mimi nafanana na baba, sio yule baba wapi yule wa vile. Umeshaona? Sababu hata sio tukio linafanyika, hamna mtu aliokuwa anajua. Mimi baada ya kuja kesho yake ndo naambiwa, oh mama yako sijui mara hivi na hivi hivi na hivi. Sasa sikujua kwanza, sasa mama mpaka anafanya ile tukio afu yani kiufupi ni kama udhalilishaji. Yule mimi sio baba yangu. Umeshaona? Baba hayupo kama nilivyokuambia, alikuwa na kama wiki mbili hayupo. Na Jumatatu ndo amesema anakuja. Mimi yule sio baba wala simjui yule mimi. Umeona hivyo?
Labda sasa mtaani watu hawakusemi, hawamsemi labda mama pia kwa kitendo ambacho amefanya, na familia pia imechukuliaje hili swala?
Da mzee, yani mwanangu, yani kusema swala la familia, wewe unafikiri hivi nani sasa hivi asojua tukio hili? Tanzania yote, na hisi hata Kenya hata Uganda huko nahisi wanajua sababu wanafuatilia sana mambo ya huko. Mzee, yani huku nimekwambia hivi, hii Buguruni Malapa yote huku pote. Umeshaona? Yani pote, yani hapa kama hivi jinsi ulivyonikuta mimi ni mtu wa ndani tu, sasa hivi stoki shule sijaenda. Umeona mzee? Yani shule sijaenda mpaka sasa hivi.
Pia mama hatujamkuta.
Ametoka sio ameenda kwenye mavikoba yake huko, mimi sijui hata. Toka asubuhi hayupo. Ndio maana hujamkuta hapo. Toka asubuhi yupo na alikuwa amekataa kwanza hata haya mambo, sijui waandishi wa habari wakija nini tukatae. Umeshaona, tusifanye lolote. Sema mimi ndio hivyo hajaongea na mimi, lakini nilisikia wakati anamwachia maagizo dada wa kazi hapo. Umeona hapa kwanza yani, na hapa hata kama akija akakukuta hivi sijajua itakuwaje. Sababu alikataa hataki kufanya haya mambo, mara sijui ni kuhojiwa hataki. Hivyo mzee.
Haya bwana J, lakini watu wanaweza kujiuliza kwa nini una confidence, au kwa sababu ni mwanaume pia na hichi kitendo umekichukulia kiumeume.
Unajua mimi binafsi mimi kama mtoto imeniuma sana, unaona? Unajua mimi ndio mtoto mkubwa kwa mama, umeona? Na mimi ndio Juma mwenyewe, umeshaona? Kwa hiyo hiyo issue ikitokea hivi lazima mtu ujisikie vibaya, kitu cha kwanza. Na ukiwa kama mwanaume pia unajua matukio mengi yanatokea. Kwa hiyo kama mwanaume unajikaza. Sasa unafikiri, wewe unafikiri mimi naweza nikafanyeje? Kwamba nikimbie au nifanyeje? Ishatokea, mzazi ni mzazi, akifanya basi labda yeye kwake aliona upande wake ni sawa. Umeshaona? Sasa kama mzazi akifanya kitu afu akaona yeye ni sawa, fresh tu unaona so poa. Umeona? Yeah, yeye atafanya mambo yake, mwenyewe nakuwa na mambo yangu. Sasa mimi ni kama ameniharibia platform mtaani. Umeshaona? Tunajitahidi tunafanya cheza cheza mpira sasa hivi, hata mpira hata siendi kucheza huko mtaani. Nimekaa kaa tu sasa hivi nyumbani hapa mzee.
Je, unatumia simu?
Simu natumia.
Na ni smartphone? Kwa maana baada ya muda huo kuonyeshwa labda ushatumia labda WhatsApp, au WhatsApp ulikuwa unaionaje kwa muda huo?
Da, ni so poa mzee. Yaani WhatsApp DM. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani kuanzia Kuanzia Insta, kuanzia WhatsApp, kwa sababu hizo video nimetumiwa zaidi ya 20, yani kila mtu ananitumia ile ile. Umeshaona? Kila mtu ananitumia. Kwa hiyo kiufupi video ziko nyingi sana. Umeona? Ziko nyingi na zote aina moja na watu wananitumia. Sasa mimi si watu wananijua shuleni pale. Umeona? Mimi sema mambo nazungumzia sana ni issue ya shuleni. Mimi watu wananijua sana pale shuleni. Kwa hiyo imekuwa ni kitu, yani bora hata ningekuwa hata sisomi. Lakini mimi nasoma bro. Umeona? Sasa kama mtu nafikia mtu stage mtu unasoma alafu inatokea kitu kama kile. Umeona? Na mimi sijajibu message mtu kwa sababu hasa hata kama najibu hasa hapo najibu nini, ni kitu watu wameonekana kama hivi.
Kwa kuna baadhi ya watu wanakutumia message wanakupa pole labda au wanakuambiaje, kitu gani ambacho wanakuambia sana?
Kuna washikaji zangu wengine ndo hivyo, washikaji ambao unajua kuna wale washikaji wa chizi sana, mtu hawezi kukutupa, ndo hivyo, oh, mwanangu kausha tu na nini. Lakini ndo hivyo wengine, huyu mama yake ni hivi na hivi, si unajua? Mama kama yuko hivyo naye atakuwa hivyo hivyo. Umeona hayo matusi nimekutana nao mengi sana, kama WhatsApp nimekutana nao mengi sana. DM nyingi za watu sasa.
Okay. Baadhi labda walimu kwa kuuliza kwa nini hauendi shule na baada ya muda mrefu sana hii tukio limetokea.
Walimu wameshaniuliza, umeona? Kuna mwalimu wangu, mwalimu Wema ameniuliza, umeona, lakini yeye mwenyewe anajua situation yote, kwa hiyo ni kama alinipa pia na muda wa kama kupumzika ili mambo yakiwa sana. Nahisi kwenye labda wiki ijayo hivi naweza nikaanza kwenda skuli, umeona? Kwa hiyo sijajua hata huko skuli itakuwaje mzee. Siku unafika hapo parade sio wanafunzi watanichukuliaje mwanangu, umeona? Sema ndio hivyo, walimu wenyewe wanajua kitu ambacho kimetokea, kwa hiyo yani amini kwamba ndio kama hivyo imeshatokea basi imeshatokea, ila walimu wanajua kabisa kwamba Juma kuna kitu fulani kimetokea, kwa hiyo hawezi kuanza kuja shule kutokana na situation na population ya watu wengi kujua hili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi walinipa pia na wenyewe muda wa kupumzika kwanza ili ku refresh mind.
Okay, labda unaambiaje labda Watanzania na watu ambao wewe kama kijana ambao sasa hivi umekuwa na mzazi kafanya kitu kama hicho, na unaambiaje jamii ambao bado wanaendelea kufanya vitendo kama hivyo na yani kitu kama hicho, kwa nini wanafanya vitu kama hivyo, na wewe unaambiaje kama kijana ambaye unasoma na una elimu pia?
Yani nashindwa mwanangu, yani hata nizungumzeje, unajua hichi kitu afu kimeni unajua nashindwa. Yani bro nashindwa hata nizungumzeje, unajua yule ni mama yangu mwanangu. Ushaona eh? Kwa hiyo mimi nitake kusema kwamba kama wazazi wanafikia stage wanafanya kitu kile, yani wanatakiwa kabisa wanajue kwamba unakuwa unajidhalilisha wewe mama pia, alafu pia unakuwa unadhalilisha na watoto na jamii inayokuzunguka. Umeona? Familia hii mambo imejua, sema ndio familia kama familia na najua itakayo. Umeona? Kwa hiyo familia kama familia wenyewe watakuja wakae kikao, watazungumza hayo mambo na watajua jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi nipende kushauri tu kwamba wazazi wanakuwa sometimes wanatukosea sana bro. Umeona? Haitakiwi kufanya kitu kama hicho, sababu mtu unakuta kama mimi ni kama unaniharibia mwanao, unaniharibia future ya mbele. Unafikia hata kama mbeleni nakuja kuonekana hichi kitu mimi nitakuwaje? Unaniharibia hata kwenye familia nyingine naonekana mimi ni mtoto labda hata wa malaya. Umeona? Kwa sababu hii hapo inaonekana kama malaya sasa. Huyu ni mtoto wa malaya, umeona? Kwa hiyo utakuja tukose kama sisi vitu labda kusaidiwa na watu na nini. Mtu, huyo mama yake malaya. Hata watu wanakuambia kwamba huyo mtoto wa malaya huyo. Mama yake kuona kile kitendo ambacho alichofanya. Sasa unakuta kwamba inaharibu bro. Kwa
Okay, Jay, labda Juma. Maki naweza nikakuita Jay afu kumbe jina ambalo Charlie sasa hivi unalichukia. Labda umepanga yani elimu yako vipi? Masomo gani ambayo unayapenda sana?
kuhusiana na swala la masomo, mimi kama mwanafunzi masomo yote nayapenda, umeona? Na mimi pia nafuatilia sana swala kama la michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo masomo mengi, karibia masomo yote mimi nafuatilia na ni masomo ambayo nayapenda. Yeah.
Masomo gani? Sayansi au ni uchumi sana? Business?
Hasa mimi nafuatilia sana kama science na history ni vitu ambavyo navipenda sana. Yeah.
Unategemea labda ukishakuwa mkubwa uwe nani?
Bro, kama nilivyokuambia mimi napenda sana kucheza mpira. Unaona? Yeah, hata mama nahisi anajua, na ndio maana hata Mimi mpenzi wa Simba ndaki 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 kabisa, umeona, na hata sometimes tunapiga matimu ya shule. Kwa hiyo mimi natamani sana kuja kuwa mcheza mpira. Japo ikitokea kama kingine naweza nikafanya, lakini mpira mimi nahisi ndio hobi yangu ambayo na nani, yeah.
Okay, labda neno la mwisho kuambia labda Watanzania, labda kuomba labda samahani au kufanyaje kwa vitu ambavyo vimetokea kwa mzazi.
Ah bro, mimi swali linaniuma sana. Kwa hiyo mimi naomba tu itoshe, tuifikie hapa basi. Mimi siwezi kuzungumzia tena zaidi ya hapa. Yeah.
Bwana, okay, watazamaji wa Foxe TV, huyu alikuwa ni Jay, ni Juma, na tunajua kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea na kitu gani ambacho kilikuwa kina trending sana baada ya siku ya wananchi. Mambo mengi yalikuwa yameibuka hapa na pale. Cha msingi na kukusihi wewe ni mtu ambaye umetazama hii clip au hii interview ni kusubscribe hapo chini, na kama hujasubscribe basi subscribe, na kama umesubscribe basi tuendelee kuburudika na Foxe TV na kucomment hapo chini na kushare clip zetu na interview zetu zote ambazo tunazi post hapa Foxe TV. Tupo pamoja na tunawapenda sana. Let's go together. Au vipi? Thanks, one love.